Rais wetu Samia Suluhu, hongera kwa kutusimamia OSHA. Hongera serikali ya awamu ya sita, hongera OSHA, kazi iendelee.
Hongereni kwa kazi. Mama Samia oye! Asante sana. Nishukuru sana serikali chini ya uongozi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji na hasa kwa wawekezaji wa ndani. Tunatambua kwamba usalama na afya mahali pa kazi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo pamoja na yote, uwekezaji huu uendane sambamba pia na usalama na afya kwa ajili hao wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika mazingira hayo, kwamba wafanyakazi hao wakiwa mazingira safi na salama, ili mwisho wa siku waweze kufanya kazi, waweze kuepukana na ajali, waweze kuepukana na vifo, lakini pia mazingira ya kufanya kazi yawe mazuri, ili kusudi mwisho wa siku wafanyakazi hao waweze kufurahia au kufanya kazi kwa jinsi inavyotakiwa.
Kwa kweli tumeridhishwa na namna kiwanda hiki kinavyozingatia taratibu za usalama na afya mahali pa kazi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuweka mazingira wezeshi kwa sekta binafsi na kwa ajili ya kukuza biashara hapa nchini. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuvutia wawekezaji hapa nchini, na tunafahamu wawekezaji wanapokuja nchini wanaongeza tija katika shughuli mbalimbali zinazofanyika. Tumeona kwa mfano teknolojia hiyo inayotumika katika kiwanda hiki ni teknolojia ya kisasa. Kwa hiyo kadri tunavyokuwa na wawekezaji wengi katika sehemu mbalimbali, wanachagiza hata shughuli za maendeleo katika nchi yetu.
Mheshimiwa Rais alipoingia madarakani alitoa maelekezo kwamba tuweke mazingira mazuri kuhakikisha kwamba wawekezaji wanapata vibali vya kazi kwa haraka na bila kusumbuliwa. Nadhani ndani ya miezi kama miwili yalifanyika mabadiliko ya sheria ambayo kwa kiasi kikubwa sasa hivi waajiri wanaweza wakapata vibali vya kazi ndani ya wiki moja na usumbufu umeondolewa kiasi kikubwa. Ikiwa tumeweka mifumo pia sasa hivi hawahitaji kuja Dodoma kwa ajili ya kuomba vibali vya kazi, ni mtu kwenye kompyuta yake pale anaomba na kila kitu kiko automated. Within one week viambatisho vyote vikiwa vimekamilika, tunaweza kutoa kibali.
Ukiwekeza kwenye masuala ya usalama na afya, maana yake umewekeza na unakuwa na tija, kwa maana kwamba kila dola moja unayowekeza au kila shilingi moja unayowekeza kwenye masuala ya usalama na afya inakuwa na return ya dola 2 mpaka 3. Na ndio maana mnaona wawekezaji hawa wameanza mbali, tumeanza nao mbali sana, na nadhani mmewasikia wakisema kwamba hiki kiwanda kilikuwa kinatengeneza ajali nyingi sana, lakini sasa hivi hawana ajali zile ambazo ni fato za vifo, zinakuwa ni zile za kawaida ambazo mara nyingi ni first aid, sio za kupoteza maisha. Lakini ni kwa sababu sisi tunakagua, tunashauri namna gani ya kulinda wafanyakazi ili wao waweze kukua, na ndiyo siri ya mafanikio yetu.